Nawashangaa ndugu zangu, hivi baba kwenda sokoni ajabu nini? Hela si anatoa yeye, TMA yeye si wakala wa serikali? Kwani rais kuunda tume yake kwenda kukagua ule mchanga shida nini? Mimi niwashangaa wapinzani. Kuna mheshimiwa mmoja hapa miaka iliyopita alikuwa anawatetea wachimbaji wadogo wadogo wa Bulyanhulu. Wazungu wakakaa wakafikiria, wakampulizia pesa kidogo, akawatelekeza wachimbaji, akaja akagombea ubunge. Alipokuja humu bungeni, yeye ndo alikuwa kinara wa kupiga kelele michanga inayosafirishwa nje. Sasa michanga imezuiliwa, imekaguliwa, imebainika kweli wizi upo. Kageuka tena, wazungu wakamtumia yule yule. Na mimi niwahakikishie waheshimiwa wabunge, jambo lolote linalotokea bungeni, wabunge watatu wa kwanza kufahamu mimi ni mmojawapo. Wazungu wamekuja, wamezunguka humu, kuna watu wamepuliziwa na ndio maana mmeona wamegeuka. Shangaeni, mchungaji ameamua kuwasaliti wa Tanzania. Mchungaji, mpaka mchungaji ameamua kuwasaliti wa Tanzania. Tuwaulize, nyinyi wazungu mnaubia nao gani? Huu mpango wa ukataji wa umeme katika taasisi za serikali sio mzuri. Kwa mfano, kwenye magereza yetu, waheshimiwa wabunge, mkiwauliza wabunge ambao wameshakaa magerezani wanajua vitu vinavyoendelea kule. Umeme ukiwepo, sasa umeme ukikatika vitu gani vitatokea? Kwa hiyo naomba TANESCO muwe mnaangalia jicho la ziada, muwe mnafanya maamuzi mazuri. Sawa, muwe mnaangalia kabla mjafanya hayo maamuzi. Naomba nisikitike, katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ametaja Epanko kuwa wananchi wamegomea mradi wa uchimbaji wa madini ya graphite. Sio kweli. Mheshimiwa Spika, swala linaloendelea Ulanga ni sawa sawa na swala lililotokea Ruangwa. Madini ya graphite project ziko mbili. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu saa hizi tayari wameshamaliza na uchimbaji karibia unaanza. Mawaziri walikuwa wanaongozana wanaenda huko, mbona kwangu mimi ya mji? Mheshimiwa Kalemani nimeongea naye mara nyingi aje Ulanga kutatua tatizo la wananchi. Kwa nini hataki kuja? Hawa watendaji mnaowatuma wanaenda huko ndo waliomzamisha muongo. Kwa nini msiende nyinyi wenyewe kwenye field, mnapokea ripoti za uongo, mnakuja mnatamka hapa bungeni? Mheshimiwa Spika, mimi mwenyewe mbunge ambaye wanaamini msomi, maana wanaamini wanakijiji sio wasomi, hawaelewi. Mimi mwenyewe mbunge sijaelimishwa bado nikaelewa. Sasa wataelewaje hao wananchi wangu? Na niwahakikishie, sio kwamba mnaona wananchi wako kijijini kule hawaelewi. Nyie wote si mmetokea vijijini huko? Mheshimiwa Spika, naomba niwahakikishie, tangu nipate ubunge sijawahi kwenda kuongea na wananchi wa Epanko. Sasa naenda kuongea. Kwa hiyo tukutane kwenye field huko huko. Kama kuwatoa wananchi wangu mwanze kunitoa mimi, ndo mtafuatia wananchi wangu. Naomba niishauri serikali, taasisi zake, Wizara ya Nishati na Madini, TMA, STAMICO na zingine. Wizara ya Nishati na Madini imezitelekeza, na ndio maana wanafanya vitu kwa kutaka wenyewe, hawapelekei fedha, hawakagui. Ndio maana hiyo TMA walikuwa wanaruhusu madini yanaenda nje miaka yote, tunakaa tunapiga makelele tu.